Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana niwaambie, sasa niko na deputy. Huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So tuendelee namna hiyo, na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Msikuwe na wasiwasi. Sijui kama naelewana jameni. Tuko pamoja? Yes. And that is how we are going to move this country forward. Na msikuwe na wasiwasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny. Sisi wote ndugu moja. Na nataka niwashukuru hawa wabunge wenu. Tunafanya kazi na wao, ni watu waadilifu, wananisukuma sana saa zingine hata kuliko wheelbarrow kwa mambo ya maendeleo ya hapa Meru, lakini tunashirikiana pamoja na wao. Na wananchi ya kwamba afya sio starehe ya matajiri. Afya ni haki ya kila Mkenya. Tunaelewana? Sio lazima uwe uko na uwezo ndio uweze kupata matibabu. Hapana. Kwa sababu ugonjwa haibagui tajiri ama maskini. Ugonjwa inapata kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tukasema ya kwamba lazima tuwe na mfumo wa afya ambayo itasawazisha Wakenya wote. Usiwe na tofauti ya mtu mwenye yako na uwezo na mwenye hana uwezo. Na ndio tukasema tunataka kubadilisha mfumo wa afya wa Kenya ili tuwe na afya ya universal ambayo inajumuisha wananchi wote. Hiyo mfumo ilikuwa mbeleni ya NHIF, ilikuwa ya wale wako na uwezo, wako na ajira na wako na payslip. Lakini tukasema wale wenye payslip ni watu wachache, pengine milioni 3. Hao wananchi wengine wote hawana payslip. Ama nyinyi mko na payslip hapa Meru? Mko na barua ya kuajiriwa? So tukasema tubadilishe ili kila mwananchi, uwe na kazi, usiwe na kazi, uwe na uwezo, usiwe na uwezo, uwe na payslip, usiwe na payslip, pia na wewe uweze kwenda hospitali na ukatibiwa, na tuwe na mpango ambayo itakulipia, ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Na ndio sababu hiyo tukaanzisha mfumo wa SHA ambayo tunafanya pamoja na counties. Tunataka wakati tunashughulika na afya ya Wakenya, watu wa Meru wasiwachwe nyuma. We want to move together. Na mpango ni huu. Mpango ya SHA, mwenye yako na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako. Mwenye huna uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mmoja wetu aende hospitali atibiwe, alipiwe na SHA, aende nyumbani. Ninyi mnanielewa? Na ndio tumekubaliana na counties hawa.
Tumekubaliana vile madawa itapatikana, tumekubaliana vile equipment itapatikana, na tumekubaliana vile malipo itaendelea, so that we can carry every citizen on board.